Moja ya story ambayo sasa hivi mitandaoni ina trend ni kuhusiana na kocha wa Yanga. Kocha wa Yanga alikuwa hajawahi kuingia kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo ameweza kufungua akaunti ya Instagram ambayo amepata followers wengi kwa muda mchache. Hii Roja inadhihirisha kwamba Nabi ni bora, kocha bora kwa Yanga ama kocha bora kwa soka la Tanzania.
Kwanza mimi nasema congratulations kwake. Unajua siku hizi dunia ni mtandao. Dunia ni utandawazi. Kila mmoja atakuona wewe unafanya nini na kitu gani. Kwa ubora wa Nabi na umaarufu wa Nabi, kwa Yanga anavyotendea haki, Yanga wanapata matokeo mazuri, Yanga wanafika stage wanachukua NBC, Yanga kila game wanashinda. Kwa hiyo umaarufu wake umekuwa mkubwa sana. Kwa mimi kwa kufungua akaunti yake leo na watu kwa kumpokea ni jambo sahihi, na ni mtu ambaye ka trend sana, ni mtu ambaye tumeona kweli Nabi ana nafasi wengi ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuona kwenye peji yake anafanya nini na anatuma kitu gani kutokana na umaarufu wake. Kwa mimi nasema congratulations. Mimi nasema ni jambo zuri. Mimi nasema sababu anajitanua, anajipambanua, anazidi dunia imjue. Acha tu Tanzania, East Africa, West Africa, dunia nzima, kwa sababu kwenye peji zetu hizi ukiposti vyako kila siku kinakwenda. Kwa hiyo mimi kwa Nabi kajitahidi na mbeleni atapata matangazo mengi na watu pia watazidi kumuona. Ni kocha bora, ni kocha mzuri. Kwa hiyo kitu ambacho alichofanya leo ni kitu sahihi kwake yeye na mwendelezo kwa jamii zaidi.
Watu wanasema kwamba sasa hivi Yanga iko vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, wewe unasemaje?
Ukiangalia kwa haraka haraka sio kwa ajili ya Nabi. Yaani Simba ndo ina followers wengi. Ukienda kwenye page ya Simba ndo inaongoza kwa Tanzania hii. Simba ina followers wengi sana. Simba tulifungua page hiyo kwa muda mchache tukapata watu wengi sana. Young Africans wao ndo wanakuja nyuma kufuatia. Ukiangalia watu ambao wanaongoza kwenye peji za mitandao kwa ubora na kwa maarufu na kwa watu kwa kuitika sana, Simba Sports. Simba Sports ni ya kwanza, Yanga ni ya pili. Kwa hiyo nasema bado ni wanetu, watoto wetu, vijana wetu, na wanaiga nyao za Simba na ufalme wa Simba. Tunawaambia waige, waje waone. Na tunaona wameanza kufungulia njia Nabi, na tunataka wafungulie wengine na wengine waje. Sababu sisi hao tayari tushafungulia wengi na wengi wana followers wengi, wengi sana, wengi sana. Hata ukiangalia wachezaji wetu wakina Shomari Kapombe, wakina Shabalala, peji zao zina followers wengi sana. Wengi, acha tu wao. Ukija tu upande wetu wa mashabiki wetu sisi huko wa mpira, wakina Hagi, wakina Simba na Loja Simba, Pasi Milioni, Mzalamu, hata ukienda kwenye peji zao wana watu wengi sana, maana Simba ndo kioo wao, ndo wanakuja nyuma kuja kufuatia kutuiga. Mimi nasema ni jambo zuri kuiga, si kubaya. Kuiga ni jambo jema. Anaiga ina maana anataka vitu vizuri na yeye pia aonekane sehemu nzuri. Kwa hiyo ina maana waache waige, waache waje, waache nao waonekane na vizuri kumfungulia Nabi kwenye peji yake. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu pia afungulie na wengine, na yule mwingine kocha msaidizi naye wamfungulie naye page naye tuone naye atatrendi vipi, ili kuonyesha ubora na kuonyesha Watanzania kama kuna watu wengi wanafuatilia soka na watu wengi wanapenda mpira nchi hii.
Baada ya mechi ya TP Mazembe, Yanga kumfunga TP Mazembe, zikawa story nyingi sana. Wakasema kwamba bosi wa TP Mazembe anamtaka Nabi. Labda ndio kitu ambacho kimesababisha Yanga wazidi kumbrandi kocha Nabi.
Ni kweli tajiri alimtaka Nabi na alikuwa kashata mzigo wa nani hewani. Kwa hiyo ina maana wao Yanga wameona ngoja tumtangaze na tumblandi. Kumblandi mtu ni vizuri. Sababu hata kama mtu alifika milioni 50 atakuja tena atafika milioni 100. Kwa hiyo ile brand inakuwa kubwa na inapanda. Kwa hiyo mimi nasema kwa wao Young Africans wamefanya jambo jema na jambo zuri kumblandi na kumnadi. Ili mradi kama wao mbele ya safari anatokea mtu anamtaka Nabi, watachukua dau kubwa, sababu ni mtu ambaye anajulikana, ni mtu ambaye maarufu na klabu yake inafanya vizuri. Kwa hiyo ina maana kufanya jambo kama ni jambo jema, ni jambo sahihi kwao.
Jambo ambalo wanafanya Yanga la kumtangaza Nabi ambapo walipofungua hiyo akaunti ni jambo ambalo Simba hamjawahi kufanya. Hii mnajifunza nini Simba?
Sisi nakwambia kabisa, sisi tayari tushafanya wengi na watu wengi sana.
Wengi hatuwezi tukajifunza kwa kupitia Yanga. Yaani wao wanajifunza kupitia hapa. Wengi sisi yani tusha brand wengi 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 wengi. Tumembrand Ahmed Ally hapa kwa muda mchache baada ya kutoka Azam akaja Simba akapata followers wengi na mtu maarufu. Tumebrand kina Shabalala wamekuwa na followers wengi yani sana. Wewe na maana Simba ndio wameanza, Yanga wanakuja. Kwa hiyo sisi wao ndo wanaiga kwetu sisi hapa. Sisi yani wao wanafuata nyayo yetu sisi hapa. Na maana wacha tuige na wacha waje na wacha pia na wajibrand zaidi. Sio nataka wajibrand zaidi, wabrand mpaka wale makocha wa nilimu. Wa magolikipa hawana maarufu. Kwa hiyo brand wale wawe maarufu, wa brand mpaka ni liga la nani ule boss wao GSM naye hawe maarufu kwenye peji yao. Kwa maana wao ni watu ambao wanaiga na sisi waje kwa wingi.
Ahmed Ally ambaye ni msemaji, Ally Kamwe ambaye ni msemaji wa Yanga alishawahi kusema kitu kimoja kwamba mchezaji yoyote akitaka kuwa maarufu ama mkubwa lazima aende Yanga. Hii kauli Roja unaisemaje?
Yule msemaji wa Yanga kwanza ni bwana mdogo sana, ni bwana mdogo, mpira hajaujua na kaanza kazi juzi, katoka kwenye peji za Azam kuja pale kwa matatizo ya kishikaji shikaji kirafiki rafiki. Kwa hiyo mpira hajacheza, kwa hiyo haja na juu. Unajua mimi na imani yule kaanza kushabikia mpira kwenye mwaka 2000 na kwenye 2017 2016 hivi kwenda mbele, sababu na historia yake ya mpira hajawahi kuelewa, ni mtu haelewi, sababu ukiangalia watu ambao wachezaji maarufu wote unaojua wewe, Tanzania hii lazima wapitie Simba. Kina Chama tulikuwa na wengi tu ambao wapitia Simba waondoka, wengi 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 tumeuzauza. Kwa hiyo ni mtu ambaye kupitia Simba ndo utapata jina, kupitia Simba utakuwa maarufu zaidi. Lakini yeye bado nasema mdogo wangu mwacha ajifunze kazi, aelewe kazi na lazima naye afuatilie historia ikoje, nasemaje za timu mbili za Simba na Yanga. Asikurupuke akaongea ongea sababu atajizalilisha, sababu aelewe historia ikoje. Akitaka historia bai aijue, akae chini na wazee watamuelekeza, watamwambia au najua yule alikuwa mdogo bado hizi timu kazikutia ndio hii, yani hii 2018 17 ndo kaanza kujua. Na hii bahati tumetokea tu bana kaa pale sababu watu kidogo wameharibu kawe pale ndo, lakini bado watakuwa wale wa nyuma yake wampe historia, wamuelekeze aelewe. Kwa hiyo klabu ambayo inaongoza kwa kutoa wachezaji maarufu zaidi Simba Sports, na hiyo haina ubishi na kila sehemu inajulikana.
Wameanza kumbrandi Mudathir kwa maana kwamba wanataka kumuonyesha Faisal kwamba Yanga ndio timu sahihi ambayo inaweza kumtengeneza mchezaji yoyote.
Faisal hajajibrand, hawajambrand wa Faisal, kajibrand mwenyewe kutokana na uwezo wake mwenyewe uwanjani. Mudathir haya brand mangapi sasa? Kila siku anatangaza kile bado yuko chini. Mpaka leo ukiangalia umaarufu wa Faisal na Mudathir, Faisal bado yuko juu na kai yuko benchi na anacheza lakini yuko juu. Kwa hiyo yule dogo ni uwezo wake tu mwenyewe, uwezo wake wa mpira uwanjani, watu wamemuona vijana wake, anaujua mpira kapambana, watu wamjua na umaarufu wake. Ukiniambia wake walisema mbadala wa Faisal ni Mudathir, lakini kutoka Mudathir kaja mimi sijaona umaarufu chochote anachokifanya. Kwa hiyo ina maana alikuwa juu kawa juu tu siku zote, alikuzidi amekuzidi tu. Kwa hiyo ina maana wale bado kumbrandi mtu bado sana. Faisal hawajambrandi wao, Faisal kajibrandi mwenyewe kwa uwezo wake, maana kawa maarufu zaidi.
Kwa unavyomuona wewe Mudathir, tumpe muda gani afike kiwango kile cha Faisal?
Miaka 10 labda inayokuja.
Miaka?
Miaka 10.
Roja.
Mimi nakwambia uwezo ana kumfikia Faisal. Faisal ni mtu, Faisal kajibrandi Yanga almost ni mwaka mmoja tu. Ya kutoka na mashuti yake, uwezo wake uwanjani, maana uwanjani tumeona kuna sehemu nyingine anatoa system ambazo watu hawategemei. Kuna sehemu nyingine anafunga magoli ambayo watu hawategemei, ndio kajibrandi. Kwa ina maana kwa Mudathir labda miaka 10 ijayo ajibrandi sana, ajipambane sana. Pambane.
Anaupiga mwingi lakini.
Bado. Mimi ukiniambia uweke Faisal na Mudathir, mimi ndo aanze Faisal. So yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa soka pamoja na mashabiki wa Simba na Yanga.
Kwanza nasema tunakuja Jumamosi, wapenzi wa Simba wote Jumamosi tukutane kwa Mkapa pale. Tuna game na Horoya pale, ni game ndio finali yetu ambayo tukishinda tunaenda robo finali. Kwa wana Simba wengi walikuwa mkoani, Morogoro, Mwanza, wapi Sengerema, Mtwara, wapi wote waje. Waje kwa wingi, waje kwa wingi, waje uwanjani. Simba inakwenda robo finali kwa kishindo, kwa goli nyingi na point 3. Kwa wadau wa mpira nchi hii tuwe kitu kimoja, tushikamane, tupendane, timu zetu kwenda mbele.
Shukrani.
Asante sana.
Ndio.